Mwenzangu aliligusia kidogo. Dawa zinapangwa. Dawa, Mheshimiwa Waziri, zina majina. Kuna dawa ambazo zinapangwa, zinatengwa kwa jina halisi, tunasema generic name. Alafu dawa inaweza ikapangwa au ikatengwa kwa jina la biashara. Sasa changamoto inayotupata, wapo wafanya biashara ambao wengine sasa wanashirikiana na baadhi ya watumishi wetu. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, mimi nikija naumwa kichwa, nikienda zahanati, si kichwa kinaniuma au na homa, nahitaji dawa ya kushusha homa au kutibu kichwa changu. Paracetamol ndio dawa halisi. Lakini Mheshimiwa Waziri, niruhusu nitumie mifano, hata nikutumie wewe. Unaweza kuwa na kiwanda chako Mheshimiwa, ukatengeneza dawa hiyo ya paracetamol, lakini kwa sababu ni ya kwako ukaamua kuita Mchengerwa Mall, ukaita hivyo tu, lakini dawa ni ile ile. Sasa akipita mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine akatengeneza, mgonjwa anapokuja, mimi mtoa huduma kama sina maadili na kama wale wafanyabiashara wameshanifikia wakaniambia, bwana, kila unavyo prescribe dawa hii kuna percentage utapata. Mimi baada ya kumwandikia mgonjwa paracetamol naandika Mchengerwa Mall. Maana yake nini? Akienda dirishani hiyo dawa haipo, haikuti kwa sababu tu ya jina, lakini sio kwamba dawa hakuna. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Waziri, ni tatizo na tunalikubali sisi kama wataalamu kwamba tunakosea. Hiyo sio sahihi. Mwandikie mgonjwa dawa kwa jina halisi badala ya kumwandikia mgonjwa dawa kwa jina la biashara. That is not right, wala hatukufundishwa kazi namna hiyo. Kuna mbwembwe zinatokea, mwingine anasema sijui kaongeza rangi, sijui kaongeza sukari na vitu vingine kama hivyo. That is immaterial, Mheshimiwa. Tunachoangalia ni active ingredient kwenye ile dawa. Kama active ingredient ni paracetamol, prescribe paracetamol, mgonjwa apewe paracetamol.